Uhali gani mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya tatu ya riwaya yetu ya Komando Jasusi. Ni sauti yangu Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Ni mikono yake mahiri Bwana Bahati Mwamba. Tuendelee pale tulipoishia. Tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Honda alivua kila kitu na kukiacha pale mezani kisha akaondoka. Acheni aende, namjua mimi, nitaika mtu mwingine. Nisameni kwa utovu wa nidhamu wa kijana wangu. Kamishna Zenge wa Zenge aliomba radhi. Miongoni wa vijana ulioamini ni huyu. Kuondoka kwake naamini ni pigo kwa idara yetu hii isiyo na jina. Fred Obia alisema hivyo. Ukimya ulitanda ndani ya chumba kile. Naombeni tuendelee kukusanya taarifa kuhusu usalama wa kijana wetu kule Belbera. Tukutane saa 1 jioni kwa taarifa zaidi. Kamishna Zenge wa Zenge aliwaambia wenzake, na kikao kiliahirishwa bila mwafaka kamili. Kila mmoja alichukua njia yake na kuondoka ndani ya chumba kile. Baada ya kutoka kwenye kikao, Abongo alienda alipokuwa makazi yake ndani ya Havoc Hoteli huko Masaki. Akiwa ndani ya chumba, alichukua mkoba wake kiofisi na kufungua. Alitoa simu ndogo nyeusi na kuiwasha. Kisha alituma ujumbe kwa mtu fulani. It is short time. Ujumbe ulisomeka hivyo, kisha alifunga simu ile na kuirejesha ndani ya mkoba wake. Wakati Abongo akifanya mawasiliano, Kamishna Zenge wa Zenge alikuwa anamwaza Honda Makubi. Huyu alikuwa ni kijana wake aliyefanya naye kazi kwa muda mrefu na alimfahamu vyema. Kuna jambo aliko sawa. Honda hawezi kuzira bila sababu, ukizingatia Obi ni rafiki yake. Tena rafiki yake wa karibu sana, mbali na kazi. Kamishna Zenge wa Zenge alijisemea hivyo. Lakini hawezi kuliacha hivi hivi. Namwamini sana Honda. Kuna njia ameona akiitumia hili swala litaisha. Tapite njia anazozijua yeye. Aliendelea kujiwazia wakati akipanda ngazi kuelekea kwenye ofisi zake ndani ya makao makuu ya jeshi la polisi. Hili swala walilolianzisha walikuwa sahihi sana. Tatizo ni huyu kidudu mtu, hili swala walilolianzisha walikuwa sahihi sana. Tatizo ni huyu kidudu mtu na fisadi alijipendekeza hadi chumbani kwetu kiasi kila tunachokifanya kinawafikia maadui haraka. Obi alikuwa kukamatwa kizembe vile. Ni lazima kuna mkono wa mtu kutoka ndani yetu. Kamishna Zenge wa Zenge alijiwazia huku akisukuma mlango na kuingia ndani ya ofisi yake. Honda Makubi alikuwa ndani ya gari akielekea nyumbani kwake. Njia nzima kuna jambo lilikuwa linatesa akili yake bila mwafaka. Honda alikuwa anateswa na operation iliyoahirishwa dakika za mwisho kabisa. Hakujua sababu ni nini. Hata kikaoni sababu haikumuingia. I say about mission. Honda alikumbuka sauti ya Bongo kupitia earpiece zilizokuwa zimepachikwa masikioni mwao. Walikuwa watatu katika operation ile na wote walitazamana baada ya kauli hiyo. Lakini tumebakiza hatua 7 tu kuingia ndani ya nyumba ile, kamanda, Honda alisema huku akimtizama lango la nyumba moja iliyokuwa kando ya bahari kwenye mji wa Berbera. Walikuwa wamelala chini na bunduki zao mkononi. Hiyo ni kwa usalama wenu. Obi ameshaondolewa hapo dakika 10 zilizopita. It is a trap. Kama mkiingia hapo, Abongo aliwatahadharisha. Sisi ni makomando na tume. Honda alinyamaza baada ya saa yake kuwaka mara mbili. Ilikuwa ni saa ambayo ina uwezo wa kunasa mwingiliano wa mawimbi. Alishangaa, ina maana kuwaka kwa saa ile kulikuwa na mtu mwingine aliyekuwa anasikiliza mazungumzo yao. Ni nani na yuko wapi? Kwa namna saa ile ilivyoundwa, endapo mawimbi ya kunasa sauti yangelikuwa yametengwa wakati wote, saa ile ingelianasa wakiwa mita 100 kutoka sehemu husika. Kuwaka kwa saa ile hatua 7 kabla ya kufika eneo lengwa, tena wakati ambao walikuwa katikati ya mazungumzo, ilimaanisha vifaa viliwashwa baada ya washwaji kupewa taarifa za uwepo wao pale. Ni nani aliyetoa taarifa na kwa nini atoe taarifa wakati wa mabishano ya kutoelewana? Honda hakujua. Aliwatizama wenzake kisha alipinda shingo kushoto kwake, ishara ya kuwataka waondoke eneo lile. Na wewe umekubaliana na kamanda? Alihoji Komande Jose Mukasa. Ni zaidi ya hivyo tu, tuondoke kamanda. Honda alimjibu bila kumfafanulia. Pipi. Honda alishtuliwa na mawazo. Ilikuwa ni bodaboda iliyompita kwa kasi kweli kweli, huku ikipiga honi. Honda alishusha pumzi nyingi na kutizama kwenye kioo, lakini hakuweza kutia shaka kwenye msururu wa magari yaliyokuwa nyuma yake. Kuna nini kwenye hii mishe? Wale watu walijuaje tunafanya mawasiliano pale hadi waoshe mitambo yao? Ilikuwa swali fikirishi, hakukuwa na kumjibu. Nitahakikisha nasafiri hadi Somalia. Obi hawezi kuchinjwa na wanaharamu wale kizembe namna hiyo. Honda aliwaza peke yake huku akikata kona kuelekea nyumbani kwake. Kitu kimoja ambacho Honda hakukijua, nadhiri haitendwi. Na laiti angelijua yajayo, asingeliwaza safari ya Somalia. Lakini kwa sababu yajayo hayajawahi kutoa taarifa, hakujua. Honda aliingiza gari yake ndani ya uzio wa geti la nyumba yake. Ni baada ya kufungua geti kwa kutumia kitenza mbali. Aliteremka na kulizima gari lake, kisha alitoa ufunguo wake na kuifungua milango vyema kabisa. Alikuwa mbali na familia yake kwa muda wa wiki nzima. Alikumbuka sana familia yake, hasa mwanawe wa kiume aliyepata kuwa na miaka 7 hivi. Alitizama saa yake na kuona ilikuwa ni saa 11 jioni. Alitegemea kusikia sauti za watu pale ndani, lakini hakukuonekana kuwa na dalili ya uwepo wa mtu. Jambo hilo lilimfanya Honda arudi nje kutizama mazingira. Uwanja ulikuwa mchafu, haukuonekana kufanyiwa usafi siku za karibuni. Aliguna. Hisia zake zilimwambia kuna kitu hakikuwa sawa. Alichukua funguo zake na kufungua mlango, kisha alijitosa ndani taratibu kabisa, na kwa umakini mkubwa alipokelewa na harufu ya vumbi tu. Nyumba haikuwa imefanyiwa usafi kwa siku kadhaa. Vumbi ilianza kutawala. Honda alitizama sebule ile na kuona lolote jipya. Alielekea chumbani kwa mwanae. Huko pia kuona jipya. Akarejea chumbani kwake na mkewe. Chumba kilikuwa kimepungua kitu fulani, nguo za mke wake. Begi moja la nguo za mke wake halikuwepo. Amekwenda safari. Mbona hakuniaga? Na wala hakuna taarifa alionipa? Honda alijiuliza kwa sauti na asipate wa kumjibu. Alikiangalia chumba chake kama ni mgeni hivi na hakuwahi kukiona. Kwenye meza ya kitanda aliona karatasi, lakini alipuuza. Alitoa simu yake mfukoni na kumpigia mkewe. Simu ya mke wake haikupatikana. Alijaribu kwa mara nyingine na jibu lilibaki vile vile, simu unayopiga haipatikani. Honda alishusha pumzi kwa mkupuo. Alikumbuka kitu kingine cha kufanya. Alipiga simu nyumbani kwa wazazi wa mke wake. Simu za wazee nazo hazikupatikana. Honda alianza kubabaika, akaona kuna kitu hakiko sawa, lakini hakuomba kiwe kibaya. Haraka alitoka nje na kuingia ndani ya gari, kisha aliwasha gari na kuondoka. Safari yake ilimfikisha Fedha School. Hapo alisoma mwanaye, pia alifundisha mke wake. Hivyo taarifa za familia yake alitegemea kuzikuta pale. Aliruhusiwa na walinzi kuonana na uongozi wa shule. Alikutana na mwalimu mkuu na msaidizi wa shule. Naitwa Honda Makubi, ni baba wa Jalali Makubi, pia ni mume wa mwalimu Subi. Honda alijitambulisha. Baada ya utambulisho, mwalimu mkuu msaidizi alimkaribisha kwa mazungumzo zaidi. Nimefika hapa, nilikuwa naomba kuonana na familia yangu kama bado wako hapa shuleni, Honda alimwambia mwalimu. Mwalimu alivua miwani aliyokuwa amevaa, kisha alishusha pumzi kwa wakati mmoja na kufuta macho yake, kisha alivaa tena miwani yake. Bahati mbaya wiki yote hii mwalimu Subi hajahudhuria shuleni na hakuna taarifa yoyote kuhusu yeye. Honda alihisi kichwa kikiwa cha moto kweli kweli. Haikuwa habari njema kabisa kwake. Taarifa za Jalali je? Honda alioji kuhusu mwanae Jalali. Mwalimu alikuna kichwa kidogo, kisha akajiweka vyema kitini na kumtizama Honda. Jalali hajaonekana shuleni kwa siku ya pili sasa. Na alipoulizwa kuhusu mama yake hakusema lolote zaidi ya kunyamaza. Kiufupi hatuna taarifa kamili kuhusu watu hawa, mwalimu alimjibu Honda. Honda aliegemea kiti chake na kutizama juu. Hakujua ni tafakuri gani ilikuwa sahihi kwake. Kila alichowaza kuona kama kina msaada kwake. Alimtizama mwalimu. Uongozi wa shule ulifanya jitihada gani kuhusu mwanafunzi na mwalimu wenu kutoonekana shuleni? Uongozi wa shule huo una utaratibu wa kuwasiliana na wafanyakazi wake pindi wasipoonekana kazini na hawajatoa taarifa. Tulijaribu kuwasiliana na mwalimu Subi lakini namba zake zote hazikupatikana. Mwalimu akasema na kunyamaza kidogo. Kisha akaendelea.
Kuhusu wanafunzi ambao husoma na kurudi nyumbani huwa tunawasiliana wazazi wao. Lakini mzazi wa Jalali aliandikwa kwenye fomu ni Mwalimu Subi na simu zake hazikupatikana. Oh my God. Honda alisema huku akiegemea kwenye kiti na mikono yake akiiweka kichwani. Honda hakuwaza usalama. Aliwaza hatari na hakujua itakuwa ni hatari gani ipo kwenye familia yake. Kazi hizi kuwa na familia inahitaji moyo sana. Muda wote familia inaweza kutumika kuhujumu. Honda aliyakumbuka maneno ya rafiki yake Obi. Ilikuwa ni siku chache baada ya kumaliza mkasa uliopewa jina la mtumwa. Na yalikuwa ni majuto ya Obi baada ya wabaya wake kutumia familia yake kumfanya watakavyo. Haiwezekani bwana. Honda alijisahau na kuropoka peke yake mbele ya mwalimu aliyekuwa akimtizama wakati wote. Kuna tatizo lolote ndugu? Mwalimu alihoji baada ya kumwona Honda yuko mbali kimawazo. Hakuna tatizo mwalimu, Honda alijibu huku akisimama. Nadhani watakuwa nyumbani kwa bibi yao na huku hakuna mtandao mzuri. Honda alidanganya. Kama kuna tatizo ni bora tukashirikiana na uongozi wa shule. Ni familia yako na hujui ilipo. Usalama unatoka wapi hapo? Mwalimu alihoji. Sikuwa hapa nchini, nimerejea jioni hii na sikuwakuta. Ndio nikaona nije hapa. Hivyo wanaweza kuwa kwa bibi. Sawa. Kukiwa na taarifa zaidi tafadhali wasiliana na uongozi wa shule. Haina shaka mwalimu. Honda alijibu huku akifungua mlango na kuondoka ndani ya ofisi za mwalimu mkuu. Honda alitokwa na jasho la hofu. Dhahiri mambo hayakuwa sawa kwa familia yake. Kwa haraka aliwaza kwenda nyumbani kwa wazazi wa mke wake. Lakini aliona ni mapema mno kufanya hivyo na pengine lingeluzuka lingine zaidi kama angewashirikisha kwenye swala lile. Alihitaji kufuatilia kwa makini ili ajue kinachoendelea. Honda akiwa ndani ya gari aliyakumbuka maelezo ya mwalimu. Alikumbuka mwalimu alimwambia Jalali ana siku mbili haonekani shuleni, huku mama yake akiwa na wiki nzima. Mama yake haonekani wiki nzima, mtoto siku mbili. Kuna kitu hakiko sawa. Honda aliwaza hivyo. Kama siku zote mama hayuko sawa, kama siku zote mama hayuko shule, ni nani aliyekuwa anamwandaa Jalali? Na alikuwa analala wapi? Na gari ya shule lilimchukulia wapi? Honda aliendelea kuwaza. Aliona alishindwa kufikiria vyema wakati anamhoji mwalimu kuhusu familia yake. Alikumbuka nyumbani. Nyumba yake ilikuwa chafu sana na uchafu wa zaidi ya siku 5. Naam, mpenzi msikilizaji, nini kitaendelea? Lipi litajiri? Tuendelee kupatana hapa hapa ili kujua kipi kitaendelea. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata kila notification ambayo tutakuwa tunaweka Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nami. Tuendelee pale tulipoishia. Ilikuwa ni mapumziko kidogo tu. Sasa Jalali alikuwa anaenda wapi na kwa nani? Alisita kidogo akakumbuka karatasi aliyokuwa ameiona ndani kwake kando ya kitanda. Yeye na mke wake hawakuwa na utaratibu wa kuhifadhi karatasi chumbani kwao. Vitabu na karatasi nyingine zote huhifadhiwa kwenye chumba cha maalum kwa ajili ya kujisomea na kufanya kazi nyingine zinazohusisha karatasi na kalamu. Honda alihitaji kujua kiliandikwa nini kwenye ile karatasi. Haikuwa bahati mbaya kuwepo pale. Honda aliendesha gari kwa kasi kubwa, huku mara kadhaa akivunja sheria za barabarani kwa kuingilia barabara zisizomhusu na kutozingatia alama za barabarani. Dakika 20 baadaye, Honda alikuwa anaingiza gari kwenye uzio wa nyumba yake. Saa ilisomeka ni saa 1:15. Honda aliingia ndani kwake na kuwasha taa. Lakini wakati huu alinusa harufu ya manukato mageni puani mwake. Kuna mtu aliingia ndani ya nyumba yake. Aliingia kufanya nini? Funguo alizipata wapi? Hakulijua hilo. Kengele za hatari ziligonga kichwani mwake. Alirudia kuyatizama mazingira ya sebule yake. Hata hakuna kilichokuwa kimebadilika. Sebule ilikuwa vile vile kama alivyoiacha. Haraka akapiga hatua ndefu na kusogelea kuliko mlango wa chumba chake. Alisikiliza kidogo kisha aliusukuma kwa nguvu na kuingia ndani.
Alipokelewa na harufu ya manukato yale yale aliyoyanusa sebleni. Macho yake yalikimbilia ilipokuwa meza kando ya kitanda. Karatasi. Kulikuwa na karatasi mbili tofauti na mwanzo kulipokuwa na karatasi moja. Alichunguza chumba kwa umakini lakini hakuona sehemu iliyoguswa. Chumba kilikuwa vile vile alivyokiacha. Kilichomleta ni karatasi tu. Ni nani mtu huyu? Alifuata nini? Honda alijiuliza huku akisogea mezani. Alichukua karatasi moja kati ya zile mbili. Karatasi hii ilikuwa ni ile ya kwanza aliyoikuta wakati akiingia. Alizitofautisha kwa sababu karatasi aliyoichukua ilikuwa imenyofolewa kwenye daftari, huku karatasi nyingine ikiwa ni nyeupe na isiyo na mstari. Alikutana na mwandiko wa mkewe. Kwako mume wangu kipenzi, samahani kwa kutukosa nyumbani kwako. Maamuzi ya kuondoka ni kwa sababu wewe ni baba bora, lakini umesahau kulinda familia yako. Kazi yako imegeuka hatari kwetu. Kila siku tunafuatiliwa na magari tusiyofahamu. Magari hayo nina uhakika hayakuhusu kabisa, Baba Jalali. Usomapo ujumbe huu tambua nimeamua kujilinda mwenyewe na mwanangu. Nimeondoka na sitaweza kukuambia nilipo. Baki na maisha ya kutetea taifa lako kuliko familia yako. Ni mimi Subi, Mama Jalali. Ebo? Honda alishika nyonga zake, hakuamini alichokisoma. Kama kulikuwa na hatari, si ungenishirikisha Mama Jalali jamani? Honda aliwaza huku akitikisa kichwa chake. Obi alikuwa sahihi. Familia zina majaribu sana, tena majaribu makubwa kwenye hizi kazi wallahi. Licha ya kusoma barua ile, lakini bado hisia zake zilimwambia kulikuwa na la ziada, kuna jambo halikuwa sawa kabisa. Aligeukia karatasi nyingine na kuichukua. Block 8, Sima Pub, chumba namba 13. Mchukue mwanao. Ah, yakoje mambo haya jamani? Honda aliwaza. Mapigo ya moyo yalienda mbio. Jasho limtirika, mwili ukamtetemeka. Mwandiko haukuwa mke wake wala mtu anayemfahamu. Familia yangu haiko salama, lakini wasithubutu kuidhuru. Honda alijiapiza huku akishindwa kuelewa vitu viwili. Barua ya mkewe ilionyesha anaenda kujificha, lakini barua ya pili ilionyesha mtoto yuko Simapabu. Alifuata nini? Mke yuko wapi? Na yuko na nani? Nani amemteka mwanae? Na anataka nini kwake? Hayakuwa maswali ya kujibika. Honda hakuona mtu wa kumjibu ikiwa ataendelea kujiuliza akiwa ndani ya nyumba yake. Alijitahidi kutoka na kutafuta ufumbuzi wa mambo yale. Honda alifunga nyumba yake kisha alipanda ndani ya gari na kuondoka. Alihitaji kuchukua silaha zake mahali fulani. Wabaya walitangaza vita, naye alihitaji kucheza hadi mwisho. Katika maisha yake yote katembea nchi nyingi, lakini hakuwahi kukutana na lodge ama hoteli yenye chumba namba 13. Kwake lilikuwa ni jambo geni, hakuwahi kulifikiri kama itakuja kutokea tena ndani ya nchi yake mwenyewe. Sikuwahi kuona wala kusikia kuna nyumba za kulala wageni kuna chumba namba 13. Haya ni mageni kwangu, Honda aliwaza hivyo. Honda alifika kwenye makazi yake ya siri mnamo saa 3 kasoro. Alifungua geti la nyumba ile na kuingia, kisha alipaki gari yake na kuingia ndani. Alielekea kwenye chumba maalum ambapo ilimlazimu kufungua kwa nywela. Alifungua chumba kile na kuingia. Alikaribishwa na utulivu wa hali ya juu. Aliwasha taa, macho yake yakaishia kuona silaha mbalimbali. Kulikuwa na visu, panga, sime, bunduki za kila aina. Honda aliipenda sana silaha ya kisu. Aliamini kisu kina ufanisi kuliko bastola, hasa wakati ambao adui amekuzidi ujanja. Alichukua visu vidogo vidogo vinne na kuvipachika kwenye pindo la shati lake alilokuwa amelivaa. Kisha akachukua bastola yake na kuiweka kwenye ubavu wa kulia, mahali ambako angeliweza kuifikia kwa urahisi. Alichukua dawa za kuongeza nguvu na kuziweka kwenye pindo la bukta alilokuwa ameivaa. Kisha alifunga kile chumba na kutoka. Alielekea chumba kingine ambako huhifadhi pikipiki yake aina ya baja. Alikagua kidogo kisha akachukua galoni la mafuta na kuijaza. Nyakati kama hizo Honda hupendelea kutumia usafiri wa pikipiki. Alipohakikisha kila kitu kiko sawa, Honda alitoka nje na pikipiki yake na kuiwasha. Alitoka hadi nje kisha aliondoka kwa kasi.
na kuacha baadhi ya majirani wakishangaa. Sima Pabu ilikuwa iko Sinza. Pabu hii ilikuwa ya hadhi ya kila mtu. Waswahili husema ni pombe ya ngoma. Kila mtu alitumia bila kujali kipato alichonacho. Ilifaa kwa kila mtu, uwe tajiri ama masikini. Pabu hii ilikuwa na upande wa vyumba kwa wateja wanaopenda kupumzika baada ya kupiga ulabu. Biashara nyingi hufanyika hapo, halali na zisizo za halali. Wadada poa ilikuwa ni sehemu yao ya kujidai kwa kuwa walikuwa na uhakika wa kupata mwanaume wa kulala naye au kulala kwa dakika. Wao hupenda kuita kuchetua. Usiku huo kulikuwa na bendi ya muziki ikitumbuiza. Ilikuwa ni bendi changa na haikuwa na ukubwa wa jina wala kufahamika. Nyimbo zao waliimba zilizokwisha kuimbwa na wasanii wakongwe wa muziki wa dansi. Nao walizirudia na kufanya shangwe itamalaki ndani ya pabu ile. Nje ya Sima Pabu, Honda aliegesha pikipiki yake sehemu maalum ya kuegesha. Alimlipa mlinzi wa Kimasai aliyemkuta pale. Kisha alienda kujichanganya ndani ya pabu ile kubwa. Hakutaka kuelekea upande wa vyumba vya kulala wageni. Alihitaji kujipa muda walau kidogo tu aweze kuyaelewa mazingira ya pale pabu. Alitafuta sehemu moja iliyokuwa tulivu tu na hakukuwa na watu wengi, sehemu ambayo aliamini anaweza kuwaona watu wote watakuwa wanaingia na kutoka upande wa vyumba. Pia wale ambao wangelikuwa wanacheza na wale wanaoenda kutunza wasanii. Na mpenzi msikilizaji, tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua kipi kiliendelea ama nini kilijiri. Ulikuwa nami Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo tunaweza kuwasiliana nawe. Kurasa zote za kijamii tunapatikana kwa jina la Simulizi Club. Kwa wale ambao hawawezi kusubiri kwa simulizi kutumwa moja moja, basi group la simulizi liko tayari. Unaweza kuwasiliana hizo nambari ukaungwa kwenye group la simulizi kwa gharama ya shilingi 3000 tu kwa ada ya mwezi mzima. Mwezi mzima utakuwa ukienjoy simulizi mpya ambazo hujawahi kuzisikia YouTube na mwendelezo wa simulizi zile ambazo ziko YouTube lakini bado hazijamalizika.